Sikutegemea kabisa. Ndio mpaka nikaimba wimbo siku moja uwanja wa ndege pale, wananioji watu wimbo wa Makwizi ule kwamba ni kama ndoto yuko mikononi mwangu we. Niliwaimbia siku moja pale, nadhani walikuwa Azam TV wale, kwamba sikutegemea kabisa. Na mara alipotangazwa kwamba yeye ni mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza Afrika, kwa kweli nililia machozi kwa muda wa saa nzima kwa furaha niliyokuwa nayo.
Na saa nzima yani unafurahia mwanao kashinda,
Saa nzima nafurahia mwanao kashinda, na huku nalia. Sio kama nafurahia hivi hivi tu, nilikuwa nalia saa nzima.
kwa kuwa hukuweza kuamini ulichokuwa unakiona.
Sikuweza kuamini kabisa kabisa. Nilidhani yule Mwarabu wangempendelea, wangempa yeye, na hivi Algeria wako juu kimpira kuliko sisi Tanzania. Nikaona lazima watampa yule Mwarabu, lakini kumbe sivyo. Kura imemwangukia yeye na Mungu amemjalia, alhamdulillah.
Amen. Na ulikuwa unafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba mwanao Samatta anashinda?
Kila akirudi likizo huwa ninamuhusia namna ya kucheza mpira, kwa sababu mimi mwenyewe nilicheza mpira kama nilivyokuambia mwanzo hapa, mpaka nikachaguliwa kuwa mchezaji bora. Kitu nilichokuwa namwambia mwanangu ni discipline ya mpira, kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira. Usiudhiane na wachezaji wenzako, usiudhiane na marefari, wala usiudhiane na viongozi ambao wanakuongoza katika mpira. Wewe cheza mpira, kazi yako kucheza mpira uwanjani, lolote linalotokea nje waachie watu wa nje, usiwezi kulalamika. Referee sijui amefanya nini, referee ndio baba wa uwanja, analoamua yeye ndio la mwisho. Hata ukileta serikali ngapi, akiamua referee penalty ni penalty. Umefanyiwa rafu wewe, sijui kufanya nini, basi. Kwa hivyo ni ya mwisho. Kitu cha kwanza kumheshimu ni referee, na kweli sijasikia kama akapata red card toka ameanza kucheza mpira Mbwana.
Okay. Labda wakati huu wa likizo Mbwana Samatta anaporudi huwa anapenda kufanyia mazoezi wapi? Uwanja gani ambao anapenda kufanyia mazoezi?
Hapa mbele yetu hapa kuna uwanja wa rangi tatu hapa. Siku moja tulikwenda kumpokea uwanja wa ndege, alikuwa anatoka Kongo, akasema jamani njoni mnipokee nakuja kucheza mpira, na ilikuwa Cameroon wale. Ilikuwa Cameroon, nakuja tukachelewa kama dakika 15 tu. Alishachukua taxi amekuja hapa. Wakati tunarudi tunahangaika, tukamkuta uwanjani anafanya mazoezi, ameloa majasho saa 1 ya usiku, ameloa majasho. Kwa hivyo uwanja wake mazoezi ni huo tangu alipokuwa mdogo mpaka sasa hivi. Akija kufanya mazoezi na timu ya taifa utamkuta anafanya mazoezi pale saa 11 asubuhi anaamka mpaka saa 2 anarudi jioni tena anakwenda kufanya mazoezi mpaka anaitwa kwenye kambi ya Taifa Stars.
Okay. Asante sana baba mzazi wa Samatta, umeweza kumsikia mengi mengi sana ameongea. Pia ameweza kutuambia ni kiwanja gani ambao Samatta akitoka Kongo anakuja kufanyia mazoezi. Baadaye kidogo utakwenda kuona kiwanja gani ambacho Samatta alikuwa anapenda kufanyia mazoezi. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tulikuwa nyumbani kwake Samatta, Mbwana Samatta, mchezaji bora wa Afrika ambaye anachezea ndani ya Afrika. Leo hii tuko hapa uwanjani ambapo babake alisema kwamba anafanyia mazoezi. Labda baba, unaweza kutuambia kwa kifupi, labda muda gani anapenda kuja kufanya mazoezi wakati huu? Muda gani anapendelea kuja kufanya mazoezi kwenye uwanja huu?
Wakati alipokuwa mdogo anafanya mazoezi hapo wakati wote, asubuhi, Jumamosi na Jumapili ile ambapo shule hakuna, lakini kwa wakati huu ambapo alikuwa anacheza mpira Kongo, akija nyumbani saa 11 asubuhi anakuja kufanya mazoezi katika uwanja huu. Saa 10 jioni anakuja kufanya mazoezi katika uwanja huu mpaka saa 11 anawaachia wengine ambao wanakuja kufanya mazoezi.
Labda ni mtu wa aina gani akiwa uwanjani? Labda anapenda kushirikiana na wenzie au anapenda kufanya mazoezi peke yake peke yake?
Sure, yeye kwanza wanampenda wenzake, anakuwa vile kama king wa football. Bila yeye wenzake hawana raha bila kucheza mpira. Kwa hivyo akiwa uwanjani hapa ni jina Mbwana, Mbwana, Mbwana basi.
Okay, na hata wengine pia wakimuona wanapendelea kuja kufanya mazoezi hata kama wengine huwa hawafanyi mazoezi.
Hata kama wengine wakawa hawafanyi mazoezi, lakini wanakaa nje wanamwangalia Mbwana. Wangekuwa wanapenda kucheza, lakini wengine viatu hawana na nini. Kwa hivyo anacheza mpira na wale ambao wamejiandaa kuja kucheza mpira na Mbwana.
Okay. Asante sana. Kwa pembeni hapa nimesikia kama utuambie kwamba hii nyuma yetu kuna shule ya msingi ndio aliyosoma. Hebu tuambie ndo amesoma hapa kweli?
Ndio amesoma hapa primary school mpaka amemaliza darasa la 7. Alianzia Mbeya, kuna shule moja ya msingi Mbeya kule inaitwa Sisimba. Alianzia pale mpaka darasa la pili, akaja la tatu kwenye shule hiyo hapo nyuma yetu. Mpaka darasa la 7 akaenda Sakalani Secondary School.
Okay, shule inaitwaje?
Rangi tatu shule ya msingi.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tulikuwa nyumbani kwake Samatta, Mbwana Samatta, mchezaji bora wa Afrika ambaye anachezea ndani ya Afrika. Leo hii tuko hapa uwanjani ambapo babake alisema kwamba anafanyia mazoezi. Labda baba, unaweza kutuambia kwa kifupi, labda muda gani anapenda kuja kufanya mazoezi wakati huu? Muda gani anapendelea kuja kufanya mazoezi kwenye uwanja huu?
Wakati alipokuwa mdogo anafanya mazoezi hapo wakati wote, asubuhi, Jumamosi na Jumapili ile ambapo shule hakuna. Lakini kwa wakati huu ambapo alikuwa anacheza mpira Kongo, akija nyumbani saa 11 asubuhi anakuja kufanya mazoezi katika uwanja huu. Saa 10 jioni anakuja kufanya mazoezi katika uwanja huu mpaka saa 11 anawaachia wengine ambao wanakuja kufanya mazoezi.
Labda ni mtu wa aina gani akiwa uwanjani, labda anapenda kushirikiana na wenzie au anapenda kufanya mazoezi peke yake peke yake?
Sure, yeye kwanza wanampenda wenzake, anakuwa vile kama king wa football. Bila yeye wenzake hawana raha bila kucheza mpira. Kwa hivyo akiwa uwanjani hapa ni jina Mbwana, Mbwana, Mbwana basi.
Okay, na hata wengine pia wakimuona wanapendelea kuja kufanya mazoezi hata kama wengine huwa hawafanyi mazoezi.
Hata kama wengine wakawa hawafanyi mazoezi, lakini wanakaa nje wanamwangalia Mbwana. Wangekuwa wanapenda kucheza, lakini wengine viatu hawana na nini. Kwa hivyo anacheza mpira na wale ambao wamejiandaa kuja kucheza mpira na Mbwana.
Okay. Asante sana. Kwa pembeni hapa nimesikia kama utuambie kwamba hii nyuma yetu kuna shule ya msingi ndio aliyosoma. Hebu tuambie ndo amesoma hapa kweli?
Hey, ndio amesoma hapa primary school mpaka amemaliza darasa la 7. Alianzia Mbeya, kuna shule moja ya msingi Mbeya kule inaitwa Sisimba. Alianzia pale mpaka darasa la pili, akaja la tatu kwenye shule hiyo hapo nyuma yetu. Mpaka darasa la 7 akaenda Sakalani Secondary School.
Okay, shule inaitwaje?
Rangi tatu shule ya msingi.
Mtazamaji wa Global TV, tulikuwa tumemtembelea Samatta. Niko na mdogo wake pamoja na mzazi wake. Tulikuwa tumetoka maeneo ya Mbagala na hapa nyuma yetu unayotuona ni shule ya msingi ambayo inaitwa Rangi Tatu Samatta alikosoma. Tumeweza kumsikia mengi mengi sana ambayo amekwenda kuyazungumza baba yake mzazi, pia mdogo wake, pia umekwenda kusikiza kila kitu ambacho behind Samatta, mbali na mchezaji wa mpira umeweza kumjua ni mtu wa aina gani. Umeweza kuona huu ndio uwanja wa mpira ambao Samatta anapenda sana kufanyia mazoezi akiwa anatoka nchini Kongo. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Shovin. Check it out. Till next time. Bye.
Wazee mjambo. Marhaba, marhaba. Habari ndio hiyo.
Nimepata fursa ya kukutana na vijana wengi wenye vipaji na ambao hawana namna nyingine zaidi ya kufanikiwa, zaidi ya kutumia vipaji vyao, lakini wanahitaji kutiwa moyo na kusaidiwa. Kama kijana, najua kuwa kuna changamoto kubwa inayoikabili taifa letu ambayo ni utumiaji wa madawa ya kulevya, matumizi ya pombe yaliyopitiliza pamoja na mauaji ya albino. Napenda kuwahasa vijana wenzangu kwa ujumla na wale walioko katika michezo kuacha tabia hii, na wale ambao hawatumii au waliopata bahati ya kuacha kusaidia kutoa elimu juu ya athari za tatizo hili.
Anajua kama serikali hakuna zawadi yoyote ambayo inaweza ikamfuta jasho Bwana Samatta. Hakuna zawadi inayofanana na ubingwa, lakini hakuna zawadi ndogo pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniomba nikukabidhi hii zawadi. Ukipenda kuonyesha onyesha mwenyewe, lakini amenikabidhi nikupe hii zawadi ndogo, lakini kama ishara ya makusudi ya kushukuru na kupongeza kwa kazi kubwa uliyofanya kwa niaba ya Watanzania. Wanasema burungutu, lakini na hii jezi hizi zimeandikwa jina lako. Hii wanasema naweza kuonyesha, hela siwezi kuonyesha kwa sababu hatuaminiani hapa. Mimi naionyesha.
Sawa bwana, na mimi nitakusaidia kuishika hapa baada ya kuonyesha.
Haya, shika hii kwanza, utaonyesha baadaye. Lakini pia kwa niaba ya serikali nimeagizwa pia kwamba huko TP Mazembe huko inawezekana unakusanya kusanya viposho kidogo, ndio maana umehamia muda mrefu. Sasa ukija hapa na mimi nimeombwa na Waziri Mkuu kama waziri wa nyumba vile vile Kabidhi wewe kiwanja kimoja cha Kigamboni ili ujenge.
Wow.